Poleni na safari na poleni kwa matokeo yaliyokuwa mabaya, lakini zungumza chochote kama nahodha wa Yanga ambaye uliambatana na timu huko Misri.
Asanteni sana. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, safari yetu tumefika salama. Chochote naweza kuzungumza kwa mpande wa timu, mpande wa mashabiki, mpande wa nchi, mpande wa timu, wa viongozi. Hatuwezi kukata tamaa. Mtu yote anaweza kufungwa, sio kama mara ya kwanza au mara ya mwisho ya Yanga kufunga mechi ya mbingwa kama hiyo. Ashafunga mara nyingi. So, tunaendelea tu na kupambana. Tumerudi, tunatayarisha kwa mechi ya ligi na tutaendelea, tutajitolea kwa kuchukua ubingwa, kwa kuendelea tena kurudi tena kwenye mashindano. Tunaendelea tu na kujitolea na kupambana. Na chochote naweza kuambia mashabiki wataendelea kutusupport, kutupa moyo. Kama ushapenda timu unapenda timu. Hata timu ikifunga leo hauwezi kubadilika ukaenda kwenye timu nyingine. Unaendelea tu na kushabikia timu yako. Ndio kitu niwaomba watusupport tu. Ni matokeo yashatokea, ni mambo ya mpira. Sisi tunaendelea tu na kupambana, kufanya mazoezi yetu kutayarisha kwa kupambana kwa ajili ya ligi.
Na
Ugumu wa mchezo wa jana unafikiri ulikuwa wapi pengine?
Mchezo wa jana kama ulikuwepo umeona tumejitolea, ni makosa tu imetokea, wamepata nafasi, wamekamarisha vizuri. Wewe si unajua mechi ndio inachezekaka, kuna kufungwa, draw na so imetokea tu tumefungwa, sio mbaya, tumefungwa kweli. Yeah. So tushasahau hiyo, tunaendelea na mambo mengine.
Mnaenda kucheza na Ndanda kwenye ligi kuu, unawazungumziaje?
Ni ya Ndanda, sisi objective yetu tunaenda tu kwa kupata pointi tatu. Unajua ni mashindano ya ligi, hatuwezi kwamba wao tumetoka kufunga huku tuende tena huku tuweze kufunga, hamna. Na bidi tutaisha vizuri kwa kupata pointi tatu.
Shukrani sana.
nakushukuru.
Pili, mipango ikoje?
Bo, nadhani kama mulijionea mechi tuliocheza jana, nadhani kama ilikuwa mechi bora kufuatana na mechi karibu yote tuliocheza ya nani ya Champions League, ya Confederation. Ilikuwa mechi bora sana. Naweza kamata mfano mmoja tu. Mfano ni wakati mechi inamalizika, ile coach wa nani aliongea, coach wa Pyramid, yeah. Coach wa Pyramid anaongea nini? Anasema kama wakati walifanya draw, wakati draw ilifanyika kwa kusema kama watacheza na Young African ya Tanzania, viongozi wao wote kule walikuwa walishasema tunapata draw nzuri. Unasikia? Walisema kama wanapata draw nzuri. Unajua kama draw inatoka ukawaza kama unapata draw nzuri, donc unaona kama itakuwa rahisi kwako. Unasikia? Me coach yule akaendelea akasema kama mechi ya kwanza tulicheza nani Mwanza. Watu wote wakashangaa. Wachezaji wake wakashangaa ugumu wa mechi, na viongozi wao wakashangaa ugumu wa mechi. Ila wakasema saa nyingine ni uwanja. Uwanja ndio uliwapatia tatizo, mekule kwao itakuwa tofauti. Sasa coach jana anasema mechi tunacheza jana nao ilikuwa ngumu kwao kushindia mechi tulicheza Mwanza. Walikuwa nawaza ni uwanja, haina uwanja. Wanasema kama sio uwanja, tulikutana na timu moja ngumu sana. Ngumu sana. Na kaendelea akasema angalia, tunaingiza goli mbili ya free kick kipindi ya kwanza, tuna hata nafasi moja kuingiza goli, tunaingiza kona na free kick. Unasikia? Wakati anasema vile inaonyesha mambo mingi. Inaonyesha mambo mingi.
Mnarejea sasa kwenye ligi, mnaenda kucheza dhidi ya Ndanda, programu inaanza kesho tumeambiwa. Mipango ikoje na unawazungumziaje Ndanda?
Bo, ligi ya mechi ya Ndanda wananiambia hapa tu sasa hivi. Unasikia? Wananiambia hapa sasa hivi, bo, mimi sikuwa najua. Sikuwa najua. Mimi viongozi tunaongea nao kwa bado hawajua. Sasa hapa sasa ndio tutaangalia namna ya kufanya mpango ya mechi ya Ndanda. Mpaka hapa sasa sisi hatukuwa nafahamia mpango ya mechi ile haikuwa. Tunapata taarifa hapa sasa aeroport. Siwezi wajibia.
Kwenye mashindano haya mmefunga magoli machache na safu yako ya ushambuliaji unaizungumziaje mkiwa mmeruhusu magoli mengi pia mpaka mashindano yameisha?
Jamani, kila interview mnaniuliza nani wa washambulizi wangu na sumuliaji. Kila mara nawajibia, kila mara mnaniuliza, kila mara nawajibia. Ndio, inafahamu waache sasa ile.